Islam, wanafunzi, mashekhe na washiriki wengine, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunaanza programu yetu ya leo, na kwa sababu muda wetu umetubana mno leo, tunapanga kumaliza program saa 5 au 5 na kidogo. Kwa hiyo moja kwa moja tutakwenda kwenye ma tayassara min alquran ambayo tutasomewa na al-Ustadh Ali Muhammad. Ustadh Ali, karibu. Baada salawati ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
صل على أبا القاسم محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. واليوم الآخر ذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار. على رسول الله.
وصحبه الأخيار. صلى على محمد.
Ahsante ya Ali kwa qiraa hii ya Qur'an iliyotusomea. Tunaendelea na programu yetu. Kinachofuata sasa ni dua ambayo itasomwa na mwenyekiti wa semina yetu Dr. Khatib. Kwa tunamwomba Dr. atusomee dua ili tuanze rasmi semina. Tafadhali Dr. Inshallah tukiendelea na program, kinachofuatia sasa ni neno la ukaribisho ambalo litatolewa na Al-Akh Faruk Slim. Faruk, karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin khatamin nabiyina Abul Qasim Muhammad. Mwenyekiti wa semina Dr. Ahmed Khatib, Said Aqil, Sayed Aidarous, Sheikh Shafi, Brother Abdul Rasul, wageni, wanafunzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa natoa shukrani zangu kwa wageni wetu ambao wengi wao wamesafiri kutoka mbali sana, wamekuja hapa kwa ajili ya kujumuika na sisi katika semina kwa ajili ya wanafunzi na wanataaluma wa Kiislamu. Lengo la semina yetu mwanzo kabisa ni kujaribu kubadilishana mawazo cha kile ambacho wenzetu wanakifahamu zaidi na sie ambao hatukifahamu tusikilize. Naamini nyinyi kama wanafunzi mko katika maisha ambayo ni ya kujifunza. Kitu tunachotarajia baada ya semina ni kwamba kile ambacho kitaelezwa hapa kitaleta mabadiliko katika fikra zenu na katika mienendo yenu katika masomo na katika tabia za kawaida. Semina si kama unahudhuria tu kwamba uje alafu baadaye uondoke. Lengo la semina litakuwa halijafikiwa. Umechukua muda wako na wao wamechukua muda wao, lectures zimeandaliwa kwa takriban masaa mengi sana, research zimefanyika kwa kusudio la kwamba kile ambacho wewe utafikishiwa kitaleta athari. Kwa hiyo natumaini kwamba nyinyi mkiwa wanafunzi ambao mnajifunza mtasikiliza kwa makini sana lectures ambazo zitatolewa, na kutakuwa na nafasi ya maswali na majibu kwa yale ambayo yatakuwa yameelezwa hapa. Kwa hiyo natarajia kwamba kama utakuwa na swali utaandika, au kama unaweza kulikumbuka basi liweke, na kila baada ya lecture kutakuwa na maswali na mtaruhusiwa kuuliza na wahadhiri wetu watajibu. Baada ya hapo napenda kusema semina imefunguliwa na nawakaribisheni sana.
Ahsant ya akhi Faruk. Inshallah moja kwa moja tunakwenda kwenye muhadhara wetu wa kwanza, ambapo muhadhiri wetu wa kwanza leo tutakuwa kuna wahadhiri wawili, ni Sheikh Abdul Rasul ambaye ni mmoja katika wageni wetu waliokuja kutoka mbali, na mhadhiri wetu wa pili atakuwa ni Sharifu Aidarous. Kwa hiyo tuwe makini kusikiliza, na kama tulivyoelezewa baadaye mwisho tutakuwa na session ya maswali na majibu. Natarajia maswali mengi yatakuja ambayo yatatoa changamoto katika kutengeneza mazingira ya ufahamu kwa wote. Kwa hiyo tunamkaribisha Sheikh Abdul Rasul aje kuzungumza alichotuandalia baada salawati ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Karibu Sheikh.
Allahumma salli ala. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abil Qasim Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala, Bismillahir rahmanir rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wazee wangu, ndugu zangu, mashekhe wangu, dada zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwenye utangulizi wangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nasoma aya ambazo wengi twajua ndio aya za kwanza tano, na pengine wengi mwaweza kuwa mwajiuliza maudhui ninayotaka kuzungumza na nyinyi na kwa nini au hikma gani natumia kutumia hizi aya tano za mwanzo. Lakini kabla sijaanza kuzungumza mada yangu, napenda kuwaomba kwa unyenyekevu muniazime vitu viwili vyenu, navyo ni masikio na akili zenu. Kwa muda huu mimi nazungumza na nyinyi, nataka kuzungumza na nyinyi mambo mazito ambayo najua kwamba mwayajua, lakini mumeshughulika na mambo mengi mengine haya ya msingi mshaghafilika. Na katika kuizungumza mada yangu nitatoa na hoja ambazo nataka kuzungumza na watu zaidi ambao wako hai. Nini namaanisha nikisema nataka zungumza na watu wako hai? Nataka nikiuliza suala munijibu. Nikiuliza haya maji yanaundwa hapa Tanzania, munieleze ndio au la. Kwa lugha nyingine, nataka tuwe twawasiliana mimi na nyinyi kuhusu haya nitakayozungumza hapa leo, na sitaki kuzitafsiri hizi aya tano. Nataka kuzungumzia khalfia, background iliyopelekea kuteremshwa hizi aya tano za mwanzo na Qur'ani kwa jumla. Halafu turudi tuangalie, je, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam haya yaliyokuweko kabla kuteremshwa Qur'ani aliweza kupambana nayo akayaondoa? Tukubaliane iwapo aliweza au hakuweza. Kama aliweza, alafu turudi tuyaangalie haya mambo. Je, hivi sasa Tanzania au hapa Dar es Salaam au kwenye maisha yako na yangu, haya mambo yapo? Kama yapo, je, sisi ni Waislamu? Nafikiri naeleweka mpaka hapo. Sasa kabla ya kuteremshiwa Qur'ani, ana miaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekwenda mahali anaishi peke yake, akijaribu kuingia ndani ya bongo lake na moyo wake kuangalia haya mambo yanayoendelea Maka. Mambo aina gani haya? Ni sawa kweli mambo haya? Lakini ili tufahamu mambo yaliyokuwa yakiendelea Maka kabla ya kuteremshwa Qur'ani, Mpaka tuangalie tarikhi kidogo, na tarikhi yaeleza mambo yale wakati walipokuwa maswahaba wamekuja kutafuta usalama Ethiopia, Habashi huku. Na wengi pengine hamujui kwamba Uislamu ulikuja Afrika haswa ufuoni huku mwanzo kabla ya kwenda Madina. Huku kwetu ulikuja karne au mwaka wa 5 baada ya kulinganiwa utume au ujumbe. Madina inkwenda mwaka wa 13. Lakini sio hoja yangu hii. Hoja yangu ni kuwa kulikuwa na nini Maka. Na hapa nataka munisikize kwa makini, narudia, nitakuwa nikirudia hili neno. Na waomba masikio na akili zenu, mioyo yawekeni wenyewe. Nikimaliza yale ambao maono yamewaafiki tukueni, yale maona ni maneno ya kijinga niwatieni mimi mwenyewe. Baada ya kuondoka Maka na kuja Habashi huko Ethiopia, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwashauri kuwa kule watakuwa salama maswahaba. Makureshi hawakubali na wakatuma ujumbe wao kuwafuata kule Ethiopia ili wawashawishi wafalme au mfalme alikuwa kitawala Najash awarudishe Maka wakawahukumu kijahili, kwa kuwa hawa ni wapinzani, ni rebels, waasi dhidi ya jamii ya Makureishi. Lakini kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyowaahidi sahaba kuwa kule mutatendewa haki, naye mfalme wa pale hakukubali mpaka akawapa fursa na wao maswahaba kujitetea dhidi ya waliosemewa wao. Kwa hivyo kwenye kujieleza kwao hapa ndio palitokeza yale mambo yaliyokuwa kwa Makka. Aliyekuwa akiyawasilisha maneno haya ni Jaafar bin Abu Talib. Kwa vile muda wangu ni mfupi, nitakwenda polepole kidogo ili tufahamiane haya mambo. Jambo la kwanza, Jaafar anasema kuwa sisi tulikuwa si wastaarabu. Narudia, sisi Makureishi tulikuwa si wastaarabu. Sisi tulikuwa tukila mizoga. La pili hilo, sisi tulikuwa hatuna udugu. Tatu, sisi tulikuwa hatuna ujirani mwema. Nne, mwenye nguvu za kimwili akimwonea asiye na nguvu. Tano, mwenye nguvu za kifedha akimwonea maskini. Sita hilo, mwanamke alikuwa hana hadhi kabisa, kiwango cha kuwa lau watu walala naye ilikuwa ni ukite upanga tunde pap. Mwanamume mwenzako akija atajua yuko mwenzangu hapa, amaliza hamu yake. Kwa hivyo atangojea kama yeye ataka ukitoka na yeye ataingia. Ifike kiwango cha kuwa yeye yule mwanamke atakishalala na watu 10, yeye atakata shauri babake mtoto nani. Na lao kwa bahati nzuri au mbaya atazaa mtoto wa kike, basi aweza kuzikwa mzima mzima.
Tumeelewana mpaka hapa ndugu zangu? Tuko hai au yale ya jana? Sasa yaja swala yangu ya kijingajinga, mtanisamehe kwa kutumia lugha hii. Je, sisi, mimi na wewe, sisi ni wastaarabu? Hamuko hai. Naona yale nimewaonya, hamuko hai, mumelala lala. Au na waudhi haya ninayozungumza hapa. Mbona munijibu sasa? Sisi ni wastaarabu? Je, sisi uko udugu? Hakuna mtu hapa na ndugu yake hawasemi leo ni mwaka wa 10 au wa 5. Ha? Wako. Je, wewe unahakikisha jirani yako hakulala na njaa wakati wewe umeshiba? Hiyo haijibiki ni? Au hamkutegemea? Mimi najua mnategemea nini kwa sababu ya tulivyopikwa. Mimi najua mnategemea hadithi 10 na aya 10, alafu nizishajishe nizipige pige hivi niwaeleze sahaba alivyomchinja huyu, alivyomfanya huyu, alafu nyinyi mtanielewa. Sasa mimi naja kwetu sisi wenyewe. Je, wewe unatoa kibakuli kuna watu wazima hapa. Kulikuwa na dasturi hapa hapa Dar es Salaam, mimi sikuweko, lakini kama nasema uongo mniambie wewe muongo. Kulikuwa na dasturi, ukipika hata kama ni silesi kavu na mchuzi wa maji na maembe, unakwenda nyumba ya pili na nyumba ya pili analeta kibakuli upande huu. Au mimi nasema urongo? Je, dasturi hiyo iko? Na nikaiondoa Yahudi. Labeik. Mimi naona mwaogopa jamani. Mtanipa ruhusa mimi nikae. Mimi sipendi kuzungumza na watu wamekufa. Je, mwenye pesa hamuoneshi maskini unyonge hapa? Je, mwenye nguvu za kimwili hamuoneshi mnyonge mwembamba nguvu? Je, wanawake mnawaheshimu kama ipaswavyo kuheshimiwa, kama Imam Ali alayhi salam alivyokuwa akimheshimu Bibi Fatima? Mnawaheshimu namna hiyo? Sasa swala yangu ya mwisho, je, sisi ni Waislamu? Sasa huu ndio utangulizi wangu, nimekwamia hapa sasa. Sasa naja kwenye hatari ya iwapo sisi si Waislamu kwa misingi hiyo niliyoitaja, ambayo ndio iliyomfanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ende pangoni kutafakari kufanyike nini ili Maka igeuke. Na sote hapa tutakubaliana kuwa alifaulu na aliigeuza Maka. Je, leo miaka 1400 baada yeye keshaondoka, tunamswalia tukisema salawat hapa mnasema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Je, imo moyoni au imo mdomoni tu? Kama imo moyoni, vipi leo inakuwa ujirani mwema hakuna baina yenu? Vipi ndugu mnakaa miaka hamusemi, hamufanyi lolote na mnaswali safu moja? Uislamu gani huu? Au mna mtume mwingine mpya? Leo misikiti mumeiua, kunaletwa darsa, watu wanaketi kwenye msikiti, lakini leo nikikuuliza mita 5 nje ya msikiti wako, we imamu, unajua mayatima wangapi? Huwezi kunijibu. Je, wajane wangapi ambao waume zao umewaswalia hapa ndani ya msikiti, wewe unashughulika kusimamia maslahi yao, wewe hujui, bila kujali madhehebu, kama wewe Shia wala wewe Sunni, sote sisi tumefeli.
Leo misikiti haina hata kisanduku cha huduma ya kwanza, first aid hakuna. Hakuna Panadol, hakuna Piriton, hakuna bendeji, hakuna pamba, hakuna ditoli ndani ya msikiti. Je, msikiti huu utaweza kuwa markaz kweli, center ya kupeleka, sehemu kuu ya kupeleka maisha ya maratib na wanaoishi pembezoni? Nawaeleza haya wazee wangu, ndugu zangu, kwa sababu kwetu na kutoka mimi Kenya, tatizo ni hili hili moja. Misikiti imeuliwa kule. Sasa tunaangalia, je, kumswalia Mtume inafaa haifai baada ya swala? Kule sasa tunaangalia wewe unavaa kanzu fupi au ndefu. Tunaangalia, je, khitma inafaa au haifai? Haya ndio mambo yametushughulisha. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema jirani yako nyumba ngapi? Naam, nyumba 40. Na hapa mnasema nyumba ngapi? 10 10, sio? Sasa ni mtume au tufuate nani sasa? Kule pia tunataka kuwaigiza pia. Sasa kule inakuja nyumba 10. Lakini inakuja nyumba 10 kwa nini? Kwa sababu ya Waislamu kufeli kuona umuhimu wa nyumba 40. Upande wa kaskazini, mashariki, kusini, magharibi ni nyumba 160 hizo, ni mtaa mzima huo. Lakini huioni hivyo kwa sababu Uislamu hujautenda kazi, unauzungumza tu kutoka ondoke Mtume. Nini kinazuia Waislamu Tanzania kuwa na transport system yao? Nini kinazuia Waislamu Tanzania kuwa na mashamba yao na vyakula vya kiasili ambavyo vinauzwa kwa bei ya Kiislamu, nidhamu ya Kiislamu, kwenye maduka ya Kiislamu? Nini nazuia Waislamu Tanzania kuwa na supermarket zao, kukawa kuna nidhamu ya dini ya Islamu ndani mwa mtu akosewi adabu, bei ya Kiislamu na quality ya Kiislamu, kwa sababu huruhusiwi kuchanganya kizuri na kibovu. Nani kazuia nyinyi msiwe hivyo? Waislamu wangapi leo sisi tunazungumza, wao wameamka na hajafungua kinywa, hajatia kitu. Pengine baadhi yenu mmekuja hapa na mja kuna kitu, mnapenda tu kuja kusimama mambo ya dini. Wapi taasisi za kusimamia maslahi ya Waislamu? Zakati iko wapi? Taasisi ya kukusanya zakati Tanzania iko wapi? Kwetu pia hakuna. Mimi nawauliza, nimekwambia mambo yako kule, mimi nawauliza nyinyi hapa. Kuna mahali nyinyi mnapeleka zakati zenu kila mwaka? Sasa zakati ni sunna, labaik, faradhi. Kwa hivyo nguzo kwenu ni 4. Au serikali imekataza Waislamu usichukue zaka? Au George Bush kaja hapa akasema wewe wapo Waislamu wasiruhusiwe kuchukua zaka? Wazee wangu na ndugu zangu, mimi nawaeleza haya ndio unaniona situmii aya nyingi, situmii hadithi. Mimi naja kwenye msingi ambao hizi nguzo kama hakuna huo msingi hakuna mahali mtazikita. Msingi wa sisi Waislamu kuwa hii hali tulivyo ni kuwa taasisi zile ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuachia kupeleka maisha yetu, tumeziua au tunazitumia visivyo. Baina ya maktaba za kusoma na mabanda ya kuangalia video za mipira nyingi nyingi hapa Dar es Salaam.
Sheikh mtaniruhusu, mimi nafikiri washachoka, wataki tena kuzungumza nami. Kwa hivyo mimi nitaomba ruhusa mimi nikae, na kama nimewakosea mtanisamehe. Maanake naona nimerudi pale pale, nauliza na sijibiwi. Baina ya maktaba za kusoma na mabanda ya video nyingi ni zipi? Sasa kama mabanda ya video ni nyingi, mnategemea kutoa wasomi nyinyi? Na mnajua video zinaonesha nini zaidi? Kule kwetu tunasema crime, drug abuse na free sexual play. Hivi ndio vitu vitatu. Na si sadfa, si kitu kinatokea kwa bahati mbaya, ni mpango ambao unapangwa kumaliza jamii. Watoto wenu wawe wanahusika na madawa ya kulevya au ulevi, au wajihusishe na uhuni usio na mpango, au wajihusishe na mambo ya ngono, kuwe kunazaliwa watoto ambao baba zao hawajulikani ni kina nani. Kiwango cha kuwa kule kwetu kuna vitu wanaita soap opera, sijui huku mnazihitaje, vipindi ambavyo vinapangwa wa kesho, leo kitakuishia hapa ili kesho uje tena saa fulani, na vinapangwa saa maalum ambapo pengine kuna swala swala hivi, iwe hata kama ushatawadha bwana Mungu kidogo namaliza kipindi mimi naja sasa hivi. Kisha baba mtoto kapendana na mtoto wa kike, lakini sasa wamekosana, washazaa mtoto mmoja. Sasa huyu mtoto wa kike anapenda mtoto wa baba huyu huyu aliyokuwa naye, lakini wa mama mwingine. Na Uislamu kama mbadala tumeobeza sisi, tumekaa kama ni watu hatuko. Kukiwa na stesheni za vipindi 5, sisi pengine tuna moja ambayo pia haiko kwenye standard ile inayotakikana. Kwa maneno haya machache, jambo ninalotaka kuwaambia wazee wangu na ndugu zangu na dada zangu huko nyuma, kwa wakati al-hadhir, hivi sasa Uislamu na dini nyingine yoyote inakabiliwa na msukumo mkubwa wa ushetani. Ushetani kwa maana ya kwamba kama kuna mikakati na mipango yoyote dini imepanga, basi kumegunduliwa mbadala wa mpango huo. Nachojaribu kuwaambia hasa nyinyi vijana ni kuwa ni wakati lazima muamshe fikra na mioyo yenu, kwa sababu nafikiri hapa Tanzania mnajua kuna kitu kinaitwa genetically modified food, vyakula vya kisayansi. Mshasikia mambo haya? Mnajua kwa nini vimeletwa? Ni kupunguza idadi ya watu fulani, haswa wa ulimwengu wa tatu. Ndani yake kunatumika viungo vya nguruwe, panya, watoto walioavwa mimba, alafu vinaundwa. Wewe unaona mchele unanuka vizuri na hujui ni nini. Wewe unakunywa vinywaji ambavyo huvijui madhara yake kwako wewe ni nini. Wewe unapenda ile baridi na tamtamu ya hapa tu. Hebu bila uoga, ni wangapi huwa hali mpaka awe na Coca-Cola kubwa ile ya baridi? Hebu inua mkono. Usiogope, tunazungumza tu. Unapenda tu ile, napenda ukiteremsha hivi alafu ufanye ile. Wewe mwenyewe ukiulizwa, de bwana, hii huwa inanitoa gesi. Wewe umetoa gesi ime expire, umetia mpya. Unajua kazi yake ile, kama acid ya betri ya gari kwa mfupa wako ndio inafanya. Ndio unaona makaburi ya siku hizi miaka 10 hakuna mfupa. Mimi ningekuwa na wakati, ni vile unajua nimekuja kama mgeni au mabwana wamenivamia, lakini mimi ningekwenda na nyinyi ndani sana sana mpaka mkaona.
Mnaweza letewa kama wa Red Indian wale mitumba tu mkanunua. Ukitokwa na jasho sumu inapenya. Unakuwa na uvimbe hapa paka we mwenyewe huwezi kufikiria na hujui ni nini. Mnakatwa uzao na hamjui ni nini. Wewe unaona mke wako tasa, yeye anaona wewe una mayai. Na hakuna taasisi ya kuwaambia nyi Waislamu kwa kupitia haya maji sisi tumefanywa hivi. Natoa nasaha yangu, Uislamu wa kuandamana na kuchoma magari na kuvunja vitu vya watu sio Uislamu unaotisha. Huu wanaupendelea sana wale wasio Waislamu ili wapate justification, muwape haki ya kuwagandamiza. Na Waislamu kwa sababu ya ghadhabu, asilimia kubwa ya Waislamu wana ghadhabu kwa sababu hawaoni suluhisho ya matatizo walionayo. Inakuwa rahisi kuwahamasisha na kuwatia mabarabarani na kuvunja vitu. Uislamu unaotisha ni Uislamu wenye mikakati na mipango ikawa inatatiza watu. Hii ni kamati yetu ya uchumi, hii ni kamati yetu ya afya. Kwa hivyo tunajua kina mama wenye mishipa, wenye presha, wenye diabetes wanaenda wapi kupata ushauri na dawa za bure kwenye taasisi za Waislamu. Ni wangapi wana wagonjwa wenye sukari hapa? Wagonjwa nyumbani wenye diabetes? Na nyote mnakubali, wangapi wanakubali ugonjwa wenyewe ni sukari? Swala yangu ya kijinga, baina ya yule wako wewe na Msomali anayekunywa sukari nyingi nani? Msomali, eh? Ushasikia Msomali anaugua ugonjwa wa sukari? Sasa ugonjwa ni sukari au ni mambo mengine? Hamjui, lakini ni nini? Ugonjwa ni nyongo. Ugonjwa si sukari. Nyongo yako, ndani ya damu yako kuna sukari na chumvi. Mwenyewe Mungu kapanga. Lakini kaweka nyongo inatona yale maji ya uchungu yanaitwa insulin. Ili ikizidi moja yale yanatona, inarudi mizani balance. Sasa ugonjwa wako wewe, pancreas yako, nyongo yako ina mafuta yanaitwa cholesterol, yameziba ile tundu, ile tundu haitoi yale maji ya uchungu. Dawa ya ile tundu na yale mafuta yaondoke ni wewe unywe chai ya mdalasini, lakini kwa wakati. Unakunywa asubuhi kama hujapiga mswaki, na unakunywa jioni kama sasa unapanda kitanda kulala, kikombe kimoja kimoja. Asubuhi kikombe kimoja, hujapiga mswaki, hujatia chochote kwenye kinywa chako, na jioni unakunywa tena kikombe kimoja. Sasa cholesterol yako inapungua, na mwisho unaona kwamba sukari pia sasa haiji kama ilivyokuwa ikija zamani. Lakini ni wangapi wanakubali kujitibu kwa mdalasini na wenyewe mshazoea paka dawa iwe shilingi 75,000 ndio unajua hii ndio dawa. Wangapi wana ugonjwa wa pressure? Na unajua kwamba hiyo ni ugonjwa wa hamaki tu, au pressure ni nini? Na pia mshaipa neno. Yaani wewe ugonjwa wako ni kuwa una hamaki. Ukifikiria kitu kenda ndani paka mshipa kichwa linauma. Haya ni mambo Uislamu ilikuwa udhihiri juu ya mengine yote, kwa sababu ni mfumo wa maisha uliokamilika ambao unatokana na wewe kujisalimisha kwa Mungu na kumtii. Sasa ukimtii Mungu na ukijisalimisha ukawa salama kwake na ukafuata mfumo wa maisha uliokamilika, wewe uko salama bwana. Kwa hivyo narudi pale pale, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Iqra, sote tunaambiwa soma, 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 lakini jina la sura ni al-alaq, pande la damu. Hii ni genetics Na biology, mwanzo Mungu anazungumza na mtume biology na genetics. Mazazi, tone la manii na yai, ambalo yai likichelewa kupata idhini kutoka kwa Mungu linatoka kama hedhi ya dada au mama, linawekwa yai jingine, na yeye mwenyewe hata hana habari. Likipata idhini linatunga mtoto. Kuna chromosome 23, chemchemi 23 kwenye manii ya baba zinakutana na chemchemi 23 ya yai la mama. Chemchemi 46 zinaunda DNA, ndio mifupa, ndio pua, ndio masharubu, ndevu, nini, kila kitu kinatokana na hizo chemchemi. Leo mnazungumza nyinyi kuwa muko digital. Nyinyi si digital, nyinyi ni vile vile analog tu. Kwa nini nimesema nyinyi ni si digital? Nyinyi mnaona kuwa digital ni kujua kutumia kompyuta. Kuwa digital ni kuelewa we mwenyewe ni kompyuta. Ushajielewa hivyo? Na we mwenyewe una software ndani ya bongo, ya moyo, ya lungs, ya maini. Usha update hiyo software kweli wewe? Je, uko na antivirus ndani yako wewe? Virus ngapi zinapita? Malware, spyware. Umenifahamu nini maana kuwa digital? Sasa nyinyi mnatakana kuwa digital. Mjielewe kwanza. Huu moyo mimi nalala na unapiga, unapiga mara ngapi? Nani anapeleka? Mimi naweza kuwa na furaha mpaka machozi yakanitoka, moja. Naweza kuudhiwa mpaka machozi yakanitoka, mbili. Naweza kuwa na huzuni mpaka machozi yakanitoka, tatu. Kunaweza kuwa naongea na nyinyi mdudu akaniingia sasa hivi, kuna machozi aina nyingine yatatoka kumzuia asipenye ndani. Nani anatoa yale machozi? Sasa sisi katika Uislamu tumefunzwa sana kuangalia nje. Sasa ni wakati umefika wa Waislamu kuangalia ndani, uone utukufu wa Mwenyezi Mungu aliokupa wewe, ili uangalie, je, utajisalimisha kwake au utaleta mchezo? Je, tutarudi tuwe na udugu mwema? Waweza leo kuniahidi ukitoka hapa utamfuata ndugu yako hata kama yeye amekosa, umwambie akusamehe, muache yale mambo. Wangapi wanaweza kufanya hivyo? Tafadhalini, na Mungu na malaika wanawaona, usije ukaona unanigeresha mimi. Lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhuna min amri llah inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Au nimesema mimi maneno hayo? Kila mtu ana kundi mbele na nyuma la nini? Malaika wanaomlinda na kuyadhibiti anayoyafanya kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo umeinua na wamedhibiti leo sasa hivi. Kwa hao wamemwambia shekhe watakwenda ombana msamaha leo, na hamuoni faida. Mi wakati wangu, unajua mi nilikuwa namwambia shekhe mi naweza kwenda mpaka jioni. Hebu swala nyingine ya kijingajinga, na kwa sani zenu munijibu kwa ukweli, ni wangapi katika nyinyi ambaye kila siku akienda nyumbani huwa anampiga pambaja mkewe au dadake salamu aleikum? Wangapi? Mwisho umefanya lini kazi hiyo? Mbona inachekesha sasa? Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yani umekuja tu nyumbani hivi, mke wako tu miaka 20 30 mko pamoja, au unasema urongo? Lini mwisho umempiga pambaja ukitoka nje, salamu aleikum, umeshindaje leo? Mwisho lini? Jijibu mwenyewe, usiniambie. Lini umemtamania ice cream tu Azam ya shilingi 20 umepeleka nyumbani?
Sasa akimwambia mtoto kwa wewe utakuwa mjinga kama babako, huwa amekosa? Haya ni mambo ya kimsingi, ndio hiyo nakuambia udugu mwema, ujirani mwema. Lini umepeleka kibakuli nyumba ya pili? Na unaambiwa imani yako haitimii kama wewe umelala umeshiba na jirani. Haikutimia imani yako, wewe muongo, umeswali sana. Swala inasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Wewe unaswali na unazini, nani muongo sasa? Wewe unaswali na unadhulumu, nani muongo? Na mambo kadha wa kadha mengine ambao huwa hayapendezi katika Muislamu, sisi imekuwa ni kama kawaida sasa. Kwa sababu gani? Inna Allaha ghafurur rahim. Wewe unafikiri Mungu mjinga kweli, ukishafanya tu aje astaghfirullah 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 astaghfirullah, na yeye anafuta tu. Basi malaika wapi buku la yule, futa, anza tena upya. Jana tulikuwa tunaongea na wenzangu, na hii tafadhalini msinichukulie vibaya. Jana tunaongea na wenzangu, mimi naambia baadhi yetu wacha peponi, saa nyingine hata motoni itakuwa ngumu, utasema mpaka jina la babu. Babu yangu alikuwa Nasir bin Juma, alikuwa tuko Mombasa kule nini. Mungu anasema mwambie simkumbuki. Itakuonesha ajabu, kwani wewe ulikuwa unamkumbuka ardhini hapo? Na riziki alikunyima, alivunja miadi yake. Leo unakuja, leo ni siku ya akhera, watu wanahukumiwa, ndio unaanza kusema majina ya babu yako. Kwani unafikiria amekusahau? Sasa jiulize leo ukitoka hapa, we hata una guarantee kuwa motoni utaingia? Wacha pepo, motoni utaingia? Unafikiri ni mahali rahisi? Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum. Hizi aya huwa zinawapita nini? Utaingia tu peponi hivi mnadhani mtakuja huko? Kwa hivyo Uislamu kutoka Bwana Mtume Muhammad aondoke unataka kutendwa kazi. Sisi tunauzungumza sana, na katika kutenda kazi kimsingi yaliyokuwa yakimkera Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hayo ya kuwa tuweni wastaarabu sasa, tuweni watu ambao tunajenga udugu mwema, si baina ya wewe na mliotoka tumbo moja, baina ya wewe pia na Muislamu mwenzio na mwanadamu. Tuweni majirani wema, tuwe tunarudi zile nyumba 40, tunafarijiana, tunafadhiliana. Ukiona mwenzako leo chungu akikuchemka, huna haja kumuonesha umetoa, tafuta namna mkono huu ukitoa huu usijue. Tuweni Waislamu wa kweli, tuheshimu mama zetu, dada zetu, watoto wetu wa kike, tuwaekeni kwenye njia ya mwelekeo ambao lao Mungu anateremka sasa hivi, anakuja watu wote wanasema nyumba hii wachana na hao wako sawa sawa, twende ile kule. Haya ndio kimsingi nilikuwa nataka kuzungumza na nyinyi, na mambo ambayo nataka kuja kusema na nyinyi kwa makini, lakini nikipata wakati. Ni hatari inayokabili Waislamu ambao wanaishi kipuuzi. Tunaweza kuathirika namna gani kama hatutaamsha hisia zetu na mioyo yetu na tukawa Waislamu wa kweli? Lakini haya si ya leo, kwa sababu wakati wangu ni mfupi. Mimi nitarudi kumshukuru Mwenyezi Mungu, nitarudi kushukuru mashekhe wangu hapa na waandalizi wa warsha hii au hafla hii. Halafu niwashukuru na nyinyi pia hapa kwa kukaa kwa makini na kunisikiliza. Kama nilivyoahidi jana, mimi si malaika, mimi si mtume, mimi ni binadamu kawaida kama nyinyi. Katika kusema kwangu waweza kuwa kuna neno limekuudhi, unisamehe. Mimi sikukamilika, na yale ambayo unaona ni ya manufaa nimezungumza na wewe, kama unaweza kuyatenda kazi, Mwenyezi Mungu akujalie uweze kuyatenda na yamridhishe yeye, sio sisi. Kwa haya machache nawarudisheni tena asante nyote, na nasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante Sheikh Abdulrasul.
Sheikh Abdulrasul ni mtoto wa Sheikh Abdilahi Nassir, na inaonekana kwamba kuna vitu amewirisi kutoka kwa baba yake. Tunafurahi sana kwa kalima yako na tungependa tuendelee na wewe, lakini kwa sababu muda umetubana, utatuia radhi kwa kukuandikia kikaratasi. Tungependa tukusikilize zaidi yale ambayo ulikuwa ukiongea. Katika maneno aliyoyasema Sheikh ni kwamba watu wasitarajie yeye kama atakuja na aya nyingi kama walivyozoea au hadithi nyingi kama ilivyozoeleka katika mawaidha mbalimbali. Ukweli ni kwamba kuhifadhi aya, kuhifadhi hadithi ni kitu kizuri, kina fadhila, lakini kilicho muhimu ni kuyaelewa yaliyomo ndani ya aya zile na hadithi zile. Lakini pia yule ambaye atakuwa na ufahamu na uelewa lakini akawa hakuzihifadhi harfan harfan, yule ni bora kuliko ambaye amehifadhi lakini hana uelewa. Na kwa bahati mbaya tumekuwa na mwelekeo wa kuwahifadhisha watoto wetu kitu kizuri, wala hatukipingi kizuri, riwaya na aya kibubusa, na tunawapa zawadi kubwa bila kuangalia lile ambalo ni muhimu zaidi, ambalo ni ufahamu. Ukweli aliyozungumza shekhe si nje ya Qur'ani na riwaya, na kama ingelikuwa kinyume cha hivyo tusingekubaliana naye. Ametembea mule mule, lakini kupitia katika ile understanding yake juu ya Uislamu. Tunashukuru sana kwa hilo, na pamoja na hivyo amepamba lecture yake na ayat za Qur'ani kutoka katika Suratul Alaq, ambavyo ni vito vya thamani ndani ya kitambaa chake kizuri cha muhadhara. Hiyo moja. B, ambacho ni kitu muhimu hichi kukiangalia, Uislamu ni muamala, na huko ndiko Sheikh alikotupeleka, namna ya kuishi baina ya mtu na mtu vizuri, kama Bwana Mtume anavyotuambia ad-dinu muamala, namna ya kuishi vizuri. Naam, tumetakiwa tufunge, tumetakiwa tuende Maka kuhiji, na ukweli wa mambo muamala ni mgumu zaidi kuliko hata kusali. Kusali wanaweza kusali watu wangapi wanasali kwa maana hiyo ya kusali, lakini hawana muamala. Kusali ni kwepesi zaidi, lakini hii mifano aliyotuuliza kwa maana ya kwamba siku ngapi zimepita hujachukua kibakuli cha angalau cha mchuzi au cha mboga ukampelekea jirani yako, hichi kitendo hichi ni kizito mara milioni kuliko kusali. Na ndiyo maana tunasali kwa maana hiyo ya kusali, lakini hatufanyi hivyo. Namna ya kuishi na watu vizuri na ndiyo lengo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hanufaiki na amali yetu, yeye ni mkamilifu. Na kama ingekuwa na anufaika na amali yangu au yako, asingelikuwa Mungu. Haya yote yaliyopangwa ni kwa ajili ya maslahi yetu sisi na yeye kujidhihirisha kwamba Mungu yupo, lakini hanufaiki na chochote katika yale ambayo tunayafanya, ni kwa ajili ya maslahi yetu. Asante sana Sheikh Abdulrasul. Tunaendelea na program. Kinachofuata sasa ni mhadhara wetu wa pili, ambao pia nitawaomba hudhur wawe makini kusikiliza na waandae maswali kuhusiana na mhadhara huu muhimu, na unawahusu sana wanafunzi wa vyuo sana.
Mhadhiri wetu atakuwa ni Sayed Aidarous, kwa tutamuomba asogee baada salawati ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. يقول الله سبحانه وتعالى: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العلي العظيم. سماحة الدكتور، السادة العلماء, ndugu zangu, dada zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakati nilipokuwa